Tuwaondoe machinga wote ambao wako sehemu ambazo si rasmi, wauza mali mbichi wote waondoke waende kwenye hilo soko la Joshoni. Lakini pia kuna tabia ambayo ipo kwa maduka hasa ya eneo hili ya barabara ya Mwitilagi. Maduka mengi, maduka ya kawaida ambayo yanauza vifaa vya nyumbani au maduka ya nguo, kumekuwa na utamaduni wa kuweka na mali mbichi, kitu ambacho hakina mahusiano. Kwa hao wote wanatakiwa waondolewe. Kama anataka kuwa na biashara mbili, basi hiyo biashara ya mali mbichi iende kwenye soko letu la Joshoni. Sambamba na hili, manake wamachinga wote ambao wako barabarani wauza mali mbichi wote wanatakiwa waondolewe mara moja, waende sehemu zilizo rasmi ambazo tunazitambua. Na tukizingatia sana soko la Joshoni, changamoto iliyokuwa kubwa ilikuwa ni barabara ya lami, ambapo kwamba wakati wa mvua magari ilikuwa ni changamoto kwenda. Sasa barabara ya lami imetengenezwa. Sasa ni jukumu letu sasa kuhakikisha kwamba ile soko linaanza kufanya kazi mara moja, kwa sababu lami imeshakamilika. Tuje kwenye swala la usafi. Waheshimiwa madiwani wenzangu na wajumbe wa mkutano huu, swala la usafi ni jukumu la kila mmoja. Ninaomba tuanze kutambua kwamba jukumu la usafi kila mwenye kata yake iwe safi. Jana nimesema na leo naomba nirudie. Kama tuna changamoto ya kujifunza juu ya swala la usafi, twende kata ya Utalingolo tutajifunza swala la usafi.